Ajabu iliyotokea zama za Sodoma na Gomora, ile ajabu iliyotokea zama zile za Nuhu. Nuhu anawaambia Mungu ameniamuru nitengeneze safina. Wakawa wanamcheka, wanamuona chizi Nuhu, wanamuona taila, wanamuona hayuko sawa kiakili. Tena wengine wakadiriki kumwambia, wewe kwa sababu huna hela, wewe kwa sababu majukumu huna, wewe kwa sababu upo upo, wacha sisi tuendelee na maisha yetu. Matajiri wakainuka ukimwambia Nuhu, hauna kazi ya kufanya, masikini wewe. Amen. Nyakati pia za Lutu, Lutu anawaambia Bwana amenitokea, ameniambia ya kwamba niondoke hapa, hivyo binti zangu waambieni wachumba wenu, waambieni wachumba wenu. Wachumba wa binti zake walipewa lifti na malaika ya kwamba waambie binti zako wawachukue hao bwana zao watarajiwa waondoke nao. Wale mabwana zao mabinti wa Lutu walipoambiwa ya kwamba tuondoke hapa, Mungu anaenda kuangamiza, wale vijana wakawakatalia, wakasema tutabaki hapa sisi Sodoma na Gomora, hatuendi kokote. Mungu aliyezungumza na babako ni Mungu gani? Mabinti wakasema Mungu amezungumza na baba, tunamwamini baba. Lakini wale vijana walikataa. Haleluya. Mabinti wakajisogeza kwa baba yao, wakaamua kuambatana na baba yao, wakasikiliza neno la Mungu tena, Mungu akizungumza na mtumishi wake akisema, mnapotoka hapa Sodoma na Gomora, wewe Lutu na mkeo na familia yako, mnapotoka hapa asigeuke mtu yoyote nyuma, mwangalie mbele, msije mkayaona ninavyowatenda mabaya hawa watu wa Sodoma. Haleluya. Lakini mmoja kati yao ambaye ni mke wa Lutu akageuka kutazama yale aliyoambiwa asiyatazame. Alipogeuka kuyatazama yale, pale pale akageuka kwa jiwe la chumvi. Sikiliza nikwambie, moyo wa ukaidi, moyo wa kupuuza, moyo wa utafiti, unaweza ukatafiti na vya kukua. Moyo wa utafiti, kama utatafiti kama walivyokuwa wale ambao ni Mafarisayo, Masadukayo, waandishi walikuwa ni watafiti, wanataka kujua Yesu anafanya matendo yote yale makuu kwa uweza gani, kwa nguvu imetoka kwa nani? Wakatafiti wakakuta bado havitafitiki. Haleluya! Utatafiti vitu ambavyo huna uwezo wa kufikia utafiti wa kutosha. Kuna vitu vimezidi utafiti wa dunia hii, kuna vitu vimezidi fahamu za wanadamu, kuna vitu vimezidi upeo wa kibinadamu, na hivyo vitu vinatokana na Mungu mwenyewe. Uweza wake upimiki, uweza wa Mungu hufananishwi, uweza wa Mungu huwezi ukaufanyia utafiti, ni wa ajabu. Haleluya.